Mina Mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jatani lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. Ha ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha. Mina Mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jatani lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. You will see us win, win. You will see us fly. We are Pink Ladies, Pink Ladies.
Just give me a little bit more time. Tafadhali, just
Hapana, your pleadings don't work this time.
nakuomba, please.
Sikiza. Hii nyumba mimi kulipisha pesa kidogo sana every month. Eh? It's worth much more. Utapanga kwanza kunilipa lini?
Please,
In fact, najua vile nitadeal na wewe. Nitachukua nyumba yangu, nikodeshe kwa mtu mwenye anaweza afford hiyo kodi, sawa? Out.
please, please, I promise nitalipa when I nikipata kazi. Nitakulipa everything. Just help me, please.
No, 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 no.
Just help me.
Hapana. Help you. Nilipokodesha hii nyumba kwako the first time, sikujua uko na tutabia kama utu. Eh? In fact, fanya hivi. Ujue mume wako akue ama hatakuwa, kama utalipa hiyo rent nitalala hapa nje. Simama hapa nianze kufunganisha virago zako. Nitaziweka hapa nje, utazipata hapa nje, sawa?
Sasa nitaenda wapi? Hauna roho.
Sina, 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 wewe uko nayo?
Tafadhali hauna huruma, please just.
Sofia, nini hapa fanyika? Wewe ambao fukuza watu kwa jeuri na dharau, kwani nyumba yako pesa ngapi sana?
5,000 kila mwezi. Kwa nini? Wewe ni rafiki yake?
Tena sana bloody.
Utamlipia? Ala?
Ndiyo nitamlipia.
Kumbe mtu kama wewe unaweza kuwa na marafiki wazuri. Yeah.
10,000 hiyo. Miezi miwili, sawa? Alafu wewe kwa hiyo wakaribia karibia mtu haja atakulipa akipata pesa ama wataka na yeye pia akipata pesa akija kulipa kutukane, eh? Akulipa akutukane.
Did you just
Nini? Wacha nikwambie ukweli wako bana. Wewe sikiza, waheshimu hawa ndio mabosi wako, ndio hapo tunaogope. Hawa ndio mabosi wako hawa. Waheshimu na wape heshima yao. Tumeelewana? Chukua pesa zako ziniangalia ama usitaki niziregeshe benki.
utaniona wewe.
Wewe fungua, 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 fungua. Ah. Da amelipa. Huyu simsumbua misafi miezi miwili shamlipia huyu. Sawa, ama utanitambua. Achana naye. Mimi ninakulipia miezi miwili ili angalau wewe kikichwa tupumzike. Achana naye. Shika funguo hizi. Hapa nakuletea matunda mawili matatu kidogo utulize akili yako, sawa?
Asu, mbona?
Eti mbona nini sasa?
Mbona unanitreat vizuri hivi?
Wewe ni rafiki yangu, sisi maswahiba. Siku ile nilipokujibu jibu ile hata ilikuwa sifai kukujibu vile, sema nilikuwa napiga mitindi, sasa nikawa nimechanganyikiwa. Alafu ngoja. Siku ile hatukufanya kitu.
Asu, of course not.
Wow, amazing. Vizuri sana. Hey. Kwa nimemaka. Sasa vile Charles naona hayuko saizi, hizi siku za mbeleni hautakuwa sawa wewe. Sasa mimi ninakuja hapa kukupatia moyo, na unajua wewe unamchapa kazi vizuri, kufanya kazi zako na biashara zako vizuri, hakuna mtu atakayekufika. Ipo siku, ipo siku. Hakika nakuhakikishia.
Lakini Asu, mbona hii encouragement yako ni kama unanigombeza?
Kwa sababu hutaki kutafuta kazi. Wewe kutulia tu. Ona mimi Asu, mimi si ati nina kazi ya maana sana. Ni ile mijengo tu pale, alafu connections. Usitafute marafiki, tafuta connections katika maisha. Ngoja nikuoneshe ka kitu. Ngoja ni mimi kuna watu najuana nao hata wanijui. Na machezo. Angalia listi, angalia listi. Angalia watu hawa. Unaona hizi? Unaona hizi? Connection.
Ah,
Nitakutafutia kazi nzuri sana hata hutoamini wewe.
Asu.
Alafu ulienda kusema wewe si mgonjwa.
Bado mbona unajua, sikiza kusema kweli.
Asu.
Unajua sasa kichwa changu vile akisi chochote saizi. Alafu pia naona kama ambaye nahisi nikiwaambia kwa mbele mambo yataharibika. Twende ndani, twende ndani. Huyu unamletea rent yake ya miezi minne anashikanisha 50,000. Na still bado anamwaga kila pahali.
Akina vile ameniharibia siku yangu jamani.
Achana landlord. Si ndo landlord. Landlord. Akina nje nzima nishtua.
Kushinda kifo yako?
Hivyo. Saizi hapa. Jensi naweza kukusaidia labda pengine na kitu.
Asume huwezi nisaidia.
Sisi ni maswahiba, marafiki watoka nitoke. Alafu mbali na hivyo, muda huu kwa hapa lazima kuna sababu ama kitu kikuleta hapa. Lakini kama kuna kitu sawa, kaa tu.
Asu, kuna kitu unafaa uniambie?
Kitu gani? Hakuna lolote.
Asu, sisi ni marafiki, so I'll ask you again. Kuna kitu unafaa uniambie?
Kabisa sisi marafiki watoka nitoke. Kama kuna kitu ningekuwa nakwambia kuna hata kwanza mara elfu, labda nyinyi ndio mniambie mna kitu gani mweza niambia nyinyi.
Nilienda hosi leo. Ile hosi yenye ilikwambia uko na leukemia. Mbona uongei?
Naongea nataka kujitetea.
Oh, so now unaweza jitetea?
Naomba kujitetea.
Sasa unaweza ongea.
Jenzi nisikize.
Ah ah.
Angalia sasa nafika.
Hii hapa.
Maye. Jenzi! Jenzi!
Girls! Girls, mko wapi? Ah, Trish!
Sikiza, unachoma!
Hapana. Trish! Hey!
Unachoma!
Wewe unachoma. Wewe unachoma. Yaani Asu ni mbaya na wewe.
Nini endelea? Nini?
Ni mbaya na wewe Asu.
Steph, what is all this about?
Nani wewe? See, Asu has been lying.
Nini?
Asu has been lying.
About what?
Asiongee.
So nyamaza wewe.
Juu ya nini?
What has he been lying about?
Wacha nijitetee.
Ah, Asu, nyamaza, nyamaza. Nimeenda hosi leo and then some doctor is telling me ati nyamaza wewe.
Akasema sawa.
Ake Mungu kupiga kibare wewe.
Sawa sawa.
Some doctor is telling me ati Asu is not sick.
Pull up.
What? He has no leukemia.
Wait, wait, wait. Pull up. Ati what?
Yeah, he's totally healthy. This man is not dying. He's
Asu, how could you?
Huwezi sikia wewe.
All zako tu ni kudanganya.
Sawa, wacha nijitetee, tulieni, tulieni.
Unajitetea nini?
Unataka kusema nini?
Usituambie kitu cha kufanya, Asu.
Eh?
Mbona ulikuwa
Ladies,
Wewe kwanza tumeshinda hapa
unatudanganya?
no, ladies,
tukinini
Hapana,
Yaani all this time
hii time yote, Asu.
mbona udanganye?
tumekuwa unatudanganya Asu.
Surely.
Hatukui. Sema ukweli wewe.
I'm finished.
Mbona ulikuwa unatudanganya?
You're finished na bado.
Mbona
Ngoja, basi ishi
Na bado.
unadanganya?
hapa hapa.
Isha nini?
Shida yake ni nini huyu?
Isha nini?
Isha katikati ya
Nyamaza wewe, nyamaza.
Kati ya watoto nini nakusumbua?
Mtu mwingine
Si mpaka tulikusaidia kupropose Ann, alafu unakuja hapa
I know.
Imagine.
Na ukaendelea
unatudanganya.
Sasa anatafikiria nini Asu?
ukachukua gifts zetu zote.
gift nitalipa, swali lako nimeshona.
Hatutaki utulipe gifts zetu.
Nani amekwambia tunazitaka? Enda nazo.
Sijisikii nayo Asu. Ann is here waiting to marry you.
Una sha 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 sha.
Oh, okay, sawa. Lakini mkawa mnaniua.
Na bado.
Tunakuwa nini si ulikuwa umejiua mwenyewe?
Wewe yani hiki kimtu.
Yaani hata adabu hauna, mtu mzima tu kama wewe huna adabu ya kushinda hapo umetudanganya.
Simshukuru, tusherehekee tumepoa.
Hapana.
Yaani Asu defrauding our love, defrauding our tender care. Alafu unakuja hapa hivi unatuambia tukusamehe wewe. Yaani unatubebaje? Wewe unafaa tupewe death sentence huyu.
Asu, yani ukaiba my music system, ukatufanyisha hapa sijui lap dances ndio feel better.
Okay, babe, ilikuwa cheerleading.
Same thing. Wewe unafaa upatiwe 2 death sentences, unasikia?
Exactly. Na kwanza mimi ukanifanya nikashinda nikikunja kunja kwa uso nikikuhurumia, nikibuy your story. Nikapata wrinkles mingi kwa uso. Pewa death sentence ya 8.
Tatu. Sasa kuzendaje?
8? Nini? 8.
Jamani, sasa nishakubali makosa yangu. Nisameheni, oneni huruma, nishakubali.
Hapana.
Tukusamehe. Unaona zile 20 days zenye ulikuwa unasema uko nazo? Leo ndio ya 20th.
Na usijali, sisi wenyewe tuta make sure umefika huko.
Vibaya sana. Fare thee well, Asu. You will not be missed.
Msifanye hivyo jamani. Niacheni niishi. Fanyeni basi, angalieni. Nishakubali mimi kulipa ridhaa kwa lolote lile nilivyokosea ili mambo yote yaishe basi. Nishakubali kulipia mimi, nishakubali.
Ladies, mnaonaje?
Labda.
Pass me this. Steph. Soma.
Soma.
Alafu
Si usome.
nilikuwa nimejiandaa
Soma.
a letter of content.
Consent.
Consent.
Goodness.
A letter of consent for charitable donation. A letter of voluntary labor.
Soma hiyo kitu wewe.
A letter of voluntary labor termination and a 3-year a guarantee for free domestic help.
Sign.
Sign it.
Siwezi saini kitu.
Oh, itabidi umesign asu. You'll have to sign that bure, hatutakuwa na any otherwise.
Yes.
Leo utapata punishment vibaya sana.
Ann.
Nini inaendelea hapa? Na mbona mmemsurround?
Because he deserves it. Kwanza leo tutatandika.
And unajua mseme kwa kidanganya yeye ni mgonjwa.
Imagine.
He's not sick.
Yeah, na leo tumempata.
Huh?
Tumepata venye kwa kidanganyana hapa hivi. Na kasi hivyo, mngeendelea tu hivyo kidogo kidogo muoane.
Ann, pole. Ann, nisamehe, pole sana. Ann, niko na sababu.
Sababu gani?
Bwana. Ann. Ann. Yo. Ann, put chill.
Nini?
Uko serious unaenda kuona Charles?
Mmejuaje?
Nani akujui Ann? Okay, so hata kama unataka kuona Charles hivyo sana, sai ni late, hakuna mat.
Nitachukua mate ya mwisho, sawa?
Okay. Sawa, uko fiti?
Hai, sasa.
Poa.
Charles yuko?
Hapana, yuko. Alitoka like 2 days ago.
2 days ago. Alisema ameenda wapi?
Hakusema.
Kuna barua aliacha?
Hapana, hakuacha.
And I am tired of hiding our true intentions kila saa tunapokutana. I can't keep on living like this.
Charles, si unajua siwezi kuficha lolote.
I know and I appreciate that. But I want us to be in a real relationship.
Charles.
Just you and me.
Ona.
Okay, kama wapenzi. I have been hiding all my life, but with you, I feel happy. Okay, now, I don't want to go back to feel the same way. And
Nishakubali kuolewa Nasu. See, I can't hide how I always feel whenever I'm around you, but I'm already engaged. Charles. Charles. Wow. Charles. Wow. Charles. Charles.
Wewe. Hakuna chance. Mbio mbio za nini? Hapa kuna chance ni mimi. Asu.
Ndio naona.
Ann, ngoja kidogo. Ann, nataka kukwambia kitu. Ann, wajua kile kipindi ambacho mimi nilipojijua kuwa mimi ni mgonjwa, sikutaka kukudanganya.
Kwa nini? Kwa sababu hapa duniani mimi naheshimu watu wawili tu, nawaenzi na kuwapenda, sijui tuite mapenzi ama nini. Ndio maana nikakwambia. Umenifahamu eh? Hata nikaamua zile siku zangu 20 za kuishi duniani kwa nishaamua kuzigawanya. Wewe nikupe zako 10, mamangu 10, kwa sababu nywele ndio nawapenda mgawanye. Lakini Ann, nilipoenda hospitali, daktari aliponiambia ukimwi, aliniudhi.
Asu!
Alinifurahisha sekunde kidogo, lakini kitu nilichodhika jua nini? Nilijua kuwa nitakupoteza, sitokupata tena.
Labda nijizoee kuwa wako Asu.
Ha?
Hey, mimi nakuchukulianga kama brother yangu mkubwa.
Wewe, kwa hivyo kata kumwoa ndugu yako. Wewe, kwa toana mimi na wewe. Acha hizi za bei mbaya, acha nazo. Tuendelee habari yetu. Hii huwezi bei yake. Ann, sijaelewa.
Nijumie kuchukulia kama brother yangu mkubwa. Usiwe acha kunipenda na kunitreat vizuri.
Hapana, kupenda nitakukupenda kabisa, lakini kutritiwa labda utafute daktari. Na kama atakutritiwa na kupendwa, mfuate Charles.
Unajua,
Sijui.
sijawahi pata kitu nataka kwa hii maisha.
Hujataka kupata, kama unataka si mimi niko hapo nipate. Sema sijapata kile kitu ambacho nakitaka, maana ndo mimi sasa. Nipende yani. Ndio sasa ukubali uone na mtu ambaye si mgonjwa. Tuishi. Ann, baby.
Monday,
Monday, Wezi, we have 2 keynote speeches scheduled for her.
Tuesday basi.
Tuesday, akona TV interview.
Aya, sawa basi. Friday, Saturday na Sunday ziko sawa. Fresh.
Okay.
Alafu sikiza, unajua sisi ndio star wangu wa show. Bila yeye siwezi shoot.
Okay.
Sawa. You're a smart woman. Na hii biashara inataka mtu wise, shrewd na capable. Unajua unaweza. Sawa.
Okay, sawa.
Cheza kama wewe.
Nimekusikia.
Hello.
Hey.
We can have coffee.
Yes, we can.
Hey.
Hey.
We ni producer wake. You can't go blowing kisses everywhere. Italeta complications.
Ah, acha demu mrembo apewe mapenzi bana. Lakini pole, pole. You're right. Stop blow kisses.
Okay.
Hello. Habari. Welcome to Pink Ladies office. Naweza kusaidiaje?
I'm Manager Flaka from Flaka Records.
Flaka Records. Interesting. All right. What can I help you with?
Niko hapa kuinvite Pink Lady to be a part of my new film, which will air on StarTimes television.
StarTimes? Enjoy digital life? Oh, interesting. Okay, please have a seat. Thank you. It'll just be a minute. It'll just be a minute.
Excuse me. Hi.
Hello.
Hi.
Very good.
My name is Triza, Miss Pink's manager. How can I help you?
Okay. I really, really want to work with this lady. And so I have a proposal for you. And let me just share.
Okay.
Everything's here. Nice and dandy.
Oh.
No, that's where everything is. Those are the kind of shots we're looking.
Okay. So I think this is in order. I'll go through it and then I'll give you a call. That's okay? All right.
Yeah.
Yeah. I'll give you a call. Yeah. And maybe you can talk some more. But thank you so much.
Thank you.
Asante sana.
Thank you.
Looking forward to working with you.
Yeah.
Thank you. Thank you so much.
Babe, kwani umefanya makosa? Because kwa nini Flaka anataka kwa show yake na si wewe? And then you're just so excited nikai kusumbui.
Flaka ni my idol. Yuko na mimi all the time jo I printed his photo on my brow.
Huh?
Uniamini? Acha nikushow.
Eh. This is not the place. Hatujafika huko. Refill?
So, this is once in a lifetime opportunity, sis. And sauti yako iko aje ya kuimba?
Ah, hapana, like, there's no singing in the show. So wanaume wanashangaa huyu mrembo kama huyu anaimba vibaya hivyo. So hakuna kuimba, ni talk show tu.
But ni kitu nishaamua, so uko kwa hiyo movie.
I'm happy that my dream is finally happening.
Right? We're moving on up.
Movie gani? Ngoja, ngoja, ngoja. Movie gani?
Movie. Kuna movie alikuwa yeah, ameapproachiwa, so there's a movie that she's supposed to do. Yeah.
Hapana, Triza, haiwezekani. No.
What do you mean? Unamaanisha nini?
Ah, Triza, itabidi mtafuta actress mwingine.
Uh-huh.
I need sex on my show every single day.
But no, what will we do because she's needed 7 days a week?
I guess you'll sort that out.
Yeah.
Triza, this is not fair.
Sa tufanyaje? Huh? And I thought with your intelligence and shrewdness and also understanding capabilities, I'm sure mtataka kitu kama hiyo happen, right?
This is not fair.
StarTimes. Enjoy digital life.